Kama mtu atamtii Allah, atamtii na Mwenyezi Mungu, atamtii na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Allah anasema fakad faza fauzan adhima, mtu huyo atafuzu kufuzu kukubwa. Na tunaposema Mwenyezi Mungu, tunaposema mtu amtii Mwenyezi Mungu na tunaposema mtu amtii Mtume, maana yake uelewe kwamba kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume sio kwamba kuna wakati maalumu au kuna hali maalumu. Unatakiwa umtii Allah, umtii Bwana Mtume katika hali yoyote utakayokuwa. Kwa maana ukiwa una wasaa wa maisha, ni tajiri, hauna shida, lakini inatakiwa umtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile umtii Mtume. Na ukiwa katika shida, basi vile vile